Hii hapa ni video ambayo imeshika hatamu kwelikweli moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram na kila mmoja anapata kuiongelea video hii. Unajua, mimi kwa mara ya kwanza kabisa leo hii ninaamini kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wametoka kimapenzi. Siku zote hizi ilikuwa ni ngumu sana kwangu mimi kuamini kwamba Diamond anaweza kutoka na Zuchu kwa sababu ya tabia za Diamond Platnumz hapa na pale, tunazijua kabisa. Hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuingia akilini kwamba Diamond Platnumz anaweza kutoka na Zuchu, lakini leo nimebahatika kuona video hii, namna ambavyo Zuchu anamuhagi Diamond Platnumz, namna ambavyo Zuchu anaonesha mahaba yote kwa Diamond Platnumz. Lakini bwana, kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amemfanyia Zuchu hapa kupitia hii video, na kila mmoja anashangazwa kwamba Diamond Platnumz hii tabia gani? Kwa nini umfanyie hivi Zuchu na Zuchu anaonekana anakupenda kweli kweli? Na tumaini watu wengi sana hawajapata kutambua kile kitu ambacho Diamond Platnumz amemfanyia Zuchu kwenye hii video. Sasa hii video ipo kama ifuatavyo. Kuna swali ambalo mtangazaji alimpelekea Zuchu pamoja na Diamond Platnumz pale, na hili swali kila mmoja anatakiwa aweze kulijibu vizuri kabisa, na hili swali lilisema maneno yafuatayo kwamba umeshawahi kulala kimapenzi na wanaume wangapi au wanawake wangapi? Zuchu akajibu vizuri tu akasema kwamba hakuna mwanaume mwingine ambaye ameshawahi kulala naye zaidi ya Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu aliweza kujibu pale moja kwa moja, na watu wengi wanashangazwa sana, kumbe Zuchu alianza mahusiano na Diamond Platnumz wakati bado yuko binti kabisa, yuko msichana, yani yuko bikra, hajatumika kabisa. Hilo ndio jambo ambalo pengine hadi leo hadi kesho Diamond Platnumz bado anatamani sana kukaa na Zuchu muda wote, na hana mpango kabisa wa kumwacha Zuchu kwa sababu amemkuta na usichana wake. Sasa bwana, msanii Diamond Platnumz alipoulizwa pale, na yeye pia amesema kwamba yeye mwanamke mmoja tu ndiye ambaye amelala naye ambaye ni Zuchu. Hilo ni jambo ambalo kidogo linashangaza watu wengi kwa sababu tunajua Diamond Platnumz ana watoto kabisa na ana wanawake wengi kabisa na vitu kama hivyo. Sasa bwana, kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya na amemfanyia Zuchu. Watu wengi wanasema hii tabia haijakaa vizuri kwa kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Zuchu pale alipojibu tu swali moja kwa moja alikuwa kama anataka muhage Diamond Platnumz au amkisi msanii Diamond Platnumz, kama ambavyo unaona hapa Zuchu alikuwa na furaha na anataka mbusu mdomoni Diamond Platnumz, lakini ukimwangalia vizuri na ukitazama vizuri ile video ni kama Diamond Platnumz alikuwa anakwepesha mdomo hivi, anamkwepa Zuchu, vitu kama hivyo, na watu wanasema jamani, Zuchu mbona anakupenda sana, lakini wewe ndo hivyo unajitahidi sana kumkwepa. Hilo ndo jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana kupitia Instagram, na nikaona isiwe kesi, kwa nini nisikuletee habari hii na tuweze tukajadiliana hapo chini kuona kwamba vipi hapa ni nini hasa kimepelekea Diamond Platnumz kuanza kumkwepa Zuchu. Ni kama hayuko proud na Zuchu, ni anamuogopa mtu ambaye pengine ndo mpenzi wake na vitu kama hivyo. Hilo ndio jambo ambalo nimekuletea hapa, tuweze tukajadiliana kwa pamoja kwamba imekuwaje Diamond Platnumz anafanya kitu kama hiki, kukwepa busu la Zuchu, na ni kama alikuwa anamsukuma hivi Zuchu. Basi tukutane kwa pamoja hapo chini na utaweza kuandika comment yako yote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.